Jamii inayoishi kwa nyama na matunda, yaani Wahadzabe. Jamii hii inapatikana kaskazini mwa Tanzania, hasa katika mkoa wa Manyara. Jamii hii hupenda kuishi porini. Hii ni kutokana na asili yao ambapo hutumia mizizi na miti kama chakula, asali pamoja na nyama, kwani hayo ndio maisha yao ya kila siku. Serikali iliamua kuinusuru jamii hii ambayo ya kipekee inaonekana kuingiliwa maeneo yao na jamii zingine katika maeneo hayo, hali ya kuwa itakayopelekea kupoteza jamii na asili yake. Kutoka katika kijiji cha Domanga, kata ya Eshkesh iliyopo jamii hii ya kiwindaji Hadzabe, serikali imeamua kuwarejeshea jamii hii maeneo yao ambayo walikuwa wakiyatumia na jamii zingine, ambapo zoezi limeongozwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu Kheri James. Mimi naitumika na Charles TZA anatupa taarifa zaidi.
Sasa hapa palitokea changamoto moja. Kama unaofahamu, tunao jamii ya Hadzabe ambayo ni jamii adimu sana. Adimu sana. Na jukumu letu sisi kama taifa ni kuitunza na kuilinda, kwa sababu ni jamii ambayo ni ndogo na inazidi kupata changamoto. Hivyo tunatakiwa kuilinda kwa gharama yoyote ile. Baada ya kuona kwamba jamii hii inaanza kusukwasukwa, baadhi ya maeneo yake kuchukuliwa, serikali ikaanza kukaza macho kuona ni nini tunaweza tukafanya. Ni kwa nini jamii hii tunailinda? Wahadzabe hawalimi, Wahadzabe hawafugi, wao wanakula mizizi, wanakula matunda na kuwinda. Kwa mazingira yanapoharibika au mazingira yao yanapovamiwa, hawa ni jamii pekee ambayo inaishi maisha magumu sana kutokana na matatizo kama hayo. Kwa hiyo jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba mazingira yanaendelea kuwa salama kwa wao kupata hiyo mizizi, mazingira yanaendelea kuwa salama kwa wao kupata matunda, mazingira yanaendelea kuwa salama ili wao waweze kufanya nini? Kuwinda na kupata kitoweo, waishi sawa na watu wengine. Mazingira yao yakiathiriwa au yakivamiwa, tunawaumiza zaidi, kwa sababu wao hawalimi sawa na sisi wala hawafugi sawa na sisi. Kwa serikali inatimiza wajibu wa kuhakikisha tunawalinda watu hawa ili na wao waishi maisha ya furaha sawa na watu wengine. Na muipigie makofi serikali yenu kwa hatua hiyo kubwa. Kwa hiyo palitokea changamoto kwamba baadhi ya maeneo ya Wahadzabe yalianza kununuliwa, watu wakaanza kuyanunua yale maeneo. Serikali ikaona haya maeneo yakiendelea kununuliwa, hawa wenzetu watakosa maeneo ya kwenda na matokeo yake wataishi maisha ya tabu. Kwa serikali ikaingilia kati, ikaona ipo haja na hoja ya kuyalinda maeneo ya Wahadzabe. Maeneo yale yaliyokuwa yameuzwa, tukasema lazima tuwe na mkakati wa namna gani yatarudi. Wale walioyanunua sharti uwekwe utaratibu wa kurudishiwa gharama zao ili wayaachie yale maeneo. Wakati serikali inawaza jambo hilo, ndugu zetu wa Carbon Tanzania ambao ni wavunaji wa hewa ya ukaa katika eneo letu wakasema, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tuko tayari kusaidiana na serikali kuyalinda hayo maeneo ya Wahadzabe. Tuko tayari kulipa fedha hizo za hao wote walionunua hayo maeneo ili hayo maeneo yabaki kuwa ni mali ya Wahadzabe. Kwa zoezi la leo, serikali imekuja kusimamia utaratibu wa kurudisha fedha zote za wale walionunua maeneo ya Wahadzabe ili maeneo ya Wahadzabe yarudi kwa Wahadzabe wenyewe na waweze kuendelea na maisha yao ya furaha na amani. Na kwa hili mjipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tutakaporejesha hizi fedha, maana yake maeneo yatarudi, si ndio jamani? Maeneo yakirudi, myatunze, myalinde, msiyauze tena. Mkiyauza tena, leo mnaona tayari kwenye maeneo mnayoishi watu wameshaanza kufanya shughuli za kibinadamu, si ndio jamani? Mtapata changamoto. Nyinyi ni wachache, wakivamia watu wengi mtatupa shida mbele ya safari. Tumeelewana vizuri wazee wa Kihadzabe na wakina mama wa Kihadzabe na vijana? Haya maeneo yenu ambayo leo tunarudisha fedha za wale ambao walikuwa wameyanunua na nyinyi kurudishiwa maeneo yenu, hakikisheni mnayalinda na mnayatunza, na msiruhusu mtu yoyote katika nyinyi kuanza kuuza tena maeneo. Ardhi ni ndogo, watu wanaongezeka, ardhi haiongezeki. Mkiendelea kuuza, ipo siku mtajikuta eneo lililobaki ni sawa na hapa tulipokaa. Mtaweza kuishi wote sehemu chini ya mti? Mtapata shida. Naomba nirejee kusema Tanzania ni ya makabila yote, lakini yale makabila yenye hali tofauti na mengine tuyalinde, tuyatunze, tuyasaidie, na wao waone raha ya kuishi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na miongoni mwa jamii hizo ni jamii ya Hadzabe.
Mimi ninazungumza kama mzee wa mmoja wa wazee wa Kihadzabe. Hasa kabisa, labda mimi ningesema machache kidogo kuhusu na historia fupi ya Wahadzabe. DC kwa kweli Mhadzabe maisha yake yeye hategemei kulima kama ulivyosema, na hategemei kwamba kufuga. Yeye muwindaji, sisi Wahadzabe asili yetu ni kila siku ya Mungu Pakuchayo kila asubuhi na kila jioni chakula chetu ni cha kwenda kutembea msituni na kukusanya. Manake sisi ni wala nyama, asali pamoja na mizizi na matunda ya mwituni. Ndio asili yetu, ndio chakula chetu. Sasa endapo kwamba tunapoenda, manake mara nyingi sana sisi tulivyosema kwamba tuweze kukaa katika nchi hii hapa Domanga, tuliona kwamba kukaa peke yetu kama Watanzania haitawezekana. Tukasema na jirani zetu wawepo. Sasa tukaweka utaratibu, tukasema kuanzia Eshkesh au kuanzia Yaeda chini, kuanzia hii barabara unayekuja moja kwa moja moja kwa moja paka Mang'ola, yaani hakuna Mswahili yoyote kupita kwenda mashariki. Yaani Waswahili tuliwapa kuanzia barabara hii uliokuja naye kwenda hivi paka namba 6. Sasa hiki kiwango kikubwa sana kilicho tuliowapa hichi ili eneo lote, nafikiri ni eneo kubwa sana. Eneo lililobaki ni kaka kamlaba tu hapa katikati. Sasa sisi tukiruhusu kwamba Mhadzabe akimruhusu Mswahili yoyote akaingia kule akafyeka, na sasa hivi tupo kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi, kwa kweli sisi tutakuwa tumemaliza uasili wetu na tutakuwa tumepotea, na sisi tutakuwa basi tutakuwa tunafugwa kwa watu. Kwa sababu nikiangalia huku, ukija huku upande wa huku Yaeda chini, watu wamepanda paka juu. Ukija kutoka Masieda watu wamekuja juu. Ukitoka huku Mang'ola watu wamepanda juu. Tumebaki hapa katikati tu. Sasa haka kakipisi tukikakaachia, basi sisi tumekufa. Na maisha yetu kulima kweli sisi hatuwezi. Ina maana ukinipa jembe mimi sawasawa kama umenipeleka magereza. Maanake siwezi. Ukinipa upinde ndio jembe langu hilo, maanake mimi kwenda kuwinda ndio halali yangu. Alafu nikiwakaribisha watu huku, basi ile mizinga ya asili ninategemea kwamba nipate asali, unakuta kwamba watu wanafyeka mizinga inaanguka, ninakosa mizinga ya asali, nyuki wanakosekana. Sasa nitapata wapi kitoweo kama asali na mizizi au na dawa za asili? Utakuta kwamba watu wanang'oa na paka na dawa za asili. Sasa hizo dawa za asili zitapatikana wapi? Hakuna. Ina maana kwamba Mhadzabe atabaki kwamba yuko hewani tu, na akishamkaribisha mtu ni kwamba maisha yake ndio ameyazika moja kwa moja. Tumepata changamoto ndugu mheshimiwa DC. Kuna mama moja alifiwa na mtoto. Baada ya kufia na mtoto, bahati nzuri lile eneo akawa amelitoa. Sasa akafiwa na mtoto, amzike kwa nani? Ikawa changamoto. Sasa ikabidi kwamba aanze kuomba kwa ndugu wa jirani ili kwamba aende kumzika, mpaka aanze kupiga magoti. Alichukua muda mpaka karibia tuozewe na mtoto. Basi yule ndugu wake wa karibu akarudisha moyo, ndio akaruhusu kwamba tukamzika. Na wawili wamezikwa Mongoamono kwa shida, baada ya kuuza maeneo haya Mongoamono pale kwa ndugu zetu tena. Kwa kauli hii na kurudisha ardhi, tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Leo ndugu zetu wananchi wa Domanga ambao ni jamii ya Wahadzabe wanayo furaha kubwa sana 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 sana. Hawa wananchi waliingiwa na tamaa wakauza maeneo yao kiholela kwa gharama ndogo sana, lakini kupitia ndugu zetu wa Carbon Tanzania tuliongea nao na wakakubali kurejesha fedha zile ambazo wananchi wa Domanga hapa wale Wahadzabe walizipokea. Kwa wale wa Carbon Tanzania wamerejesha zile fedha kwa wale watu walionunua, na leo ardhi imerudi rasmi kwa wananchi wa Domanga, ndugu zetu Wahadzabe. Hawa watu wa Carbon Tanzania ni watu ambao wamekuwa wakisaidia sana jamii ya Wahadzabe. Wanatoa fedha kwa ajili ya ada za wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu wa jamii ya Wahadzabe, lakini wanatoa vyakula mashuleni, wanasaidia huduma za jamii na mambo mengine mengi sana. Hii ndio furaha unayoiona kwa hawa wananchi wa hapa Domanga ambao ni jamii ya Wahadzabe. Tumetoa maelekezo mahususi kabisa kwa viongozi wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, lakini pia kwa viongozi wa kata, lakini kwa viongozi wa jamii ya Wahadzabe ni marufuku kuuza tena maeneo hayo. Na wenyewe wamekaa chini, wamekubaliana hawatouza tena, na pindi itakapotokea hali hiyo ni hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Jina ninaitwa Isaac Bryson. Mimi ni msimamizi wa mradi wa hewa ya ukaa, yaani mradi wa carbon katika bonde la Yaeda. Kwa ujumla katika bonde hili tunafanya kazi na jamii za hapa, na jamii ambayo ni wenyeji wa muda mrefu zaidi ya miaka 40,000 ni Wahadzabe ambaye ni wawindaji na wakusanyaji. Lakini pia tuna jamii za wafugaji ambao wanajulikana kama Wadatoga. Wao shughuli yao kuu ni ufugaji, hawana shughuli zingine. Kwa ujumla mategemeo ya mapori au mazingira haya kwa ujumla kwenye jamii hizi mbili Mategemeo hayo mapori ni makubwa sana, wanategemea kwenye mambo mengi sana, malisho ya mifugo, lakini pia Wahadzabe tunaona kuna uwindaji, kuna masuala ya ukusanyaji wa matunda, kuna madawa, kuna sehemu za kiasili za kwenda kusali za kiutamaduni zipo huko maporini. Kwa hiyo mapori kwa ujumla yana umuhimu mkubwa sana. Lakini kwa kipindi cha miaka hivi karibuni imetokea jamii za kigeni zimeweza kuingia katika bonde hili la Yaeda. Mojawapo katika kijiji hiki cha Domanga cha Wahadzabe. Kwa hiyo walivyofika katika kijiji hiki, imeonekana sasa wameanza kutanua makazi na wanaongeza mashamba ambayo sasa yameanza kuelekea kwenda kuathiri makazi ya asili yaliyotunzwa ya Wahadzabe. Na hatimaye jamii ya Wahadzabe baada ya kuona sasa wameanza kupata athari hii, wakaamua kukaa kwenye vikao na kuamua kwamba sasa tuweze kunusuru baadhi ya maeneo muhimu ambayo yana mchango mkubwa katika maisha yao. Na hatimaye wakaamua kuongea na hawa ambaye walikuwa ni wageni waliovamia kwamba waweze kuondoka katika maeneo hayo na warudishiwe gharama zao ili waweze kusogea sehemu zingine ambapo kuna maeneo ya wazi. Kwa hiyo zoezi hili lilichukua muda, lakini ilikuwa ni makubaliano kati ya walionunua na hao waliouza, ambao waliuza kiholela lakini bila kushirikisha wanafamilia wote. Kwa mfano baba anauza bila kumshirikisha mama, hatimaye ikawa inaleta vurugu. Lakini katika kusuluhisha pamoja na halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu, serikali yetu ya Mbulu ilikuwa imetusaidia sana katika kuwaelewesha hao walionunua, na hatimaye wakaweza kuelewa athari ambayo inaweza ikawakumba Wahadzabe baadaye, na hatimaye wakaamua kuyaachia haya maeneo. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni siku rasmi ya kuja kumalizia, kufinalize makabidhiano ya wale walionunua warudishiwe gharama zao na wale ambaye walikuwa wameuza maeneo ambaye ni Wahadzabe makazi yao yanusuriwe yarudi, na hatimaye leo yamerudi. Sisi kama Carbon Tanzania tuna mikataba na hizi jamii za Wahadzabe na Wadatoga. Hasa kwa upande wa Wahadzabe ni kwamba haya maeneo yao kwa sababu wametunza ni maeneo ya asili yana msitu mkubwa. Msitu wao unasaidia kupunguza hewa za ukaa. Kwa hiyo sisi kampuni ya Carbon tumeingia mkataba nao kwa ajili ya kupima kiasi hiki cha hewa ya ukaa ambayo imemezwa kwenye misitu yao, na hatimaye hizi taarifa huwa tunazipeleka kwenye mashirika yanayozalisha hizi hewa za ukaa kwenye masoko ambayo ni ya hiari. Haya masoko baadaye huwa yanatoa fedha kwa ajili ya kuwalipa hao watu ambao wanafanya kazi kubwa ya kupunguza hewa za ukaa. Hasa hizi fedha zinasaidia kwenye mambo mengi sana, kwenye afya, hospitali ya Haydom, mamia ya watu wamelazwa kule kwa kutumia hizi fedha, shuleni, maendeleo ya serikali. Lakini kwa ujumla sasa imefika hatua tumeona hizi fedha zimekuwa na mchango mkubwa zaidi, kwa sababu siku ya leo imefika hatua imeenda kunusuru maeneo haya haya ambayo ni ya Wahadzabe ambao wanayategemea. Kwa hiyo tumeona mchango wa hizi fedha ambazo zimetoka kwenye msitu hatimaye zimeenda kunusuru msitu.